Ndugu mtazamaji, nimefika ng'ambo ya ziwa Babati na huu mti una historia kubwa sana. Tutaongea na tour guide hapa, atatueleza historia yake, au sio? Eti bro, huu mti ukoje kwanza?
Huu mti bwana ni mti aina ya mkuyu, ni mti ambao umeishi zaidi ya miaka 360. Mti huu kama unavyoucheki, huu mti mimi nimezaliwa mwaka 1976, lakini nilikuta wazee, mti huu ulitumika sana kwa watu wa mambo ya imani zile za jadi. Wakati hamna mvua, mti huu ulikuwa unaonekana ni mti kama Mungu, heshima za huu mti. Kwa hiyo wafugaji wa mifugo, wakulima walikuwa wanachukua majani mabichi. Wakishachukua majani mabichi, kwa mfano mvua hazijanyesha, kama mvua hazijanyesha, basi wanachukua majani mabichi kama hili hapa, wanakuja wanatumbukiza humu hivi, wanaamini kwamba tayari Mungu amepokea nini maombi yao. Kwa kama mvua hazinyeshi, ukame umeingia, wanakuja kuomba huu mti kwamba Mungu tusaidie, mvua hamna, ukame umeingia, mifugo inakufa, watu wanaumwa maradhi mbalimbali, sijui mambo mengine, maukimwi, mambo kibao, yani maradhi ya. Kwa hiyo yale maradhi yanaisha kutokana na imani yao, my friend.
Okay.
Yes.
I say huu mti kama unavyoona ni mkubwa na kwa sasa umegawanyika kama unavyoona umegawanyika hapa.
Yeah.
Mimi naweza nikaingia nikapita mpaka ndani ya mti.
Angalia pale pale kuna nyuki.
Umeona?
Yeah.
Naweza nikatokea huku.
Yeah.
Ni mti mkubwa sana.
Yes.
Japo ni mti mmoja lakini ni mti mkubwa sana kama unavyoona, ni mti mkubwa sana mkuyu.
Yes.
Uko sehemu nzuri, na hii sehemu ni ya kitalii ndugu yangu, sababu pia hapa kuna bembea za kitalii. Unaweza ukaamua kubembea we mwenyewe safi, wala haina shida kabisa ukabembea, ila huu mti unavyoonekana ni mkubwa kweli kweli.
Yeah.
Yaani katika miti mikubwa sijawahi kutana na mti kama huu. Yaani huu ndo wa kwanza. Ni mkubwa kabisa, yaani usawa wa barabara kabisa.
Yes, na kitu kingine mti huu wameuchoma sana moto na hujawahi kukauka. Wameuchoma sana moto kama unavyoona yale mashimo kule, wameuchoma moto, haukauki, unazidi kukua tu. Kwa hiyo ni mti mmoja wa maajabu ambao unapatikana Babati hapa, ziwa Babati, maeneo ya Enderbeg hapa, Pub of Paradise. So karibu sana, utaonea maajabu. Nyuki ni wengi na wang'ati watu, lakini pia nyakati za usiku basi wanakuja komba wengi sana, tumbili wanakuwa kama ni sehemu yao ya furaha. Kwa hiyo ni mti ambao amazing, ni mti wa kushangaza. Karibu sana my friend. Lakini pia watu wanaotumia kama wanasema huu mti huwa unahifadhi majini. Kuna viumbe Mungu ameumba wanaitwa majini. Basi wanakuambia kuna muda ukija hapa, kama una mawenge yako umeharibu kwa mtu, usikanyage hapa, maana mti huu unahifadhi viumbe vya ajabu. So hapa ndio Babati, karibu sana ziwa Babati. Pembezoni kabisa utaupata huu mti, waliusahau sana muda mrefu. Warmly welcome everybody, karibu sana Watanzania wenzangu. Eh bana, asante sana bana. Mimi naondoka kama ifuatavyo. Unaucheki kwa wewe kwa upande huu eh? Unaona kabisa kwamba umechoma moto sana eh?